Twende zetu kanisani. Nani? Nani? Fuata yeye, fuata yeye. Shika, kamata. Kamata. Kamata nishikie.
Na zaidi ya maiti 240 za wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie zimepatikana katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi hadi kufikia sasa.
Hapa kuna sawa.
Habari yako mama?
Nzuri.
Tunakuona unalalamika kuhusu mambo ya Shakahola. Kulitokea nini katika hii shamba ya Shakahola?
Mimi mtoto wangu alitoka hapa akaenda kanisani.
Ndio. Ndio.
Kwenda kanisani, mtoto wangu hajarudi mpaka saa hii.
Ndio. Ndio.
Nimebaki peke yangu, sina mtoto na alikuwa tu mtoto wangu mmoja. Bwanangu pia alitoka akaenda huko anaenda kutafuta mtoto. Bwanangu pia hakurudi. Nimebaki tu hivi vile unaniona peke yangu hivi. Saa zingine nikipiga simu naambiwa ako Malindi, ako Kilifi. Sasa sijui nifanyaje. Sijui nifanyaje jamani. Mimi niko tu hivi na nilikuwa tu na mtoto mmoja tu hivyo peke yake. Sijajua mtoto wangu ako wapi jamani.
Okay.
Hata ukiangalia mwenyewe hapa kuna kaa kumezikwa wengi sana hapa.
Hapa.
Hebu jaribu kuchimbua chimbua tuone. Jaribu. Hapa kuna paka mchanganyiko kujiganda.
Hapa wako wengi sana
hapa. Hapa lazima hapa. Sasa unaona?
Hapa hapa. Hapa hii area yote
hii, unaona?
Hii yote
hii. Hii itabidi sasa tumtafute aje aanze kuchimbua chimbua huko kote.
Mwe ndio mgomvi. Hawa waliokwenda kule kufa ndio wagomvi. Na mbinguni hawaingii, wamejiua. Ehe, wamekufa bure ujue. Na wameteseka kifo cha njaa. Ikaa na njaa siku 3 mbele uone, unaona watu wawili wawili. Mpaka ufe sio mchezo, ni ujinga wa kwa wenyewe. Na mimi ningekuwa kama kiongozi yule Mackenzie ningemsamehe, angehukumiwa na Mungu mbinguni. Hawa wamekwenda wenyewe wajinga, hajawaita ujue. Wameacha makanisa yao wameenda. Waache waende.
Afande, Unaona huku?
unaona? Eh, naona.
Kumezikwa wengi sana.
Hapa kumezikwa wengi.
Hapa kumezikwa wengi sana. Upasi. Hii pasi ya gani? Afande. Hapa na vitu. Hapa ni wengi. Hapa ni wengi.
Afande. Kwani kama kuna maiti moja iko juu? Hapa hivi.
Habari zenyu masista. Naona mmehuzunika katika hili shamba la Shakahola. Kulitokea nini katika hili shamba la Shakahola? Pole pole, usilie, usilie dada. Usilie. Usilie. Hebu tueleze kulitokea nini?
Kisa hicho cha Shakahola kilitushangaza sisi kama wananchi wa Kenya.
Naam.
Tumepoteza watu wetu wengi sana huko.
Naam.
Hivi mnavyoniona hapa, familia yangu aliyebaki ni huyu tu mimi jamani. Waziri Kindiki, tuonee huruma sisi tuliopoteza watu wetu.
Naam.
Na tuomba serikali ichukulie mkondo ilishughulikie hili suala la Shakahola. sisi Jamani.
Ndio, ndio. Ndio.
Mzee.
Salama sana baba.
Ya.
Ndio.
Na kuona unahuzunika kuhusu hii mambo ya shamba ya Shakahola. Kulitokea nini katika hili shamba la Shakahola?
Kwa kusema ukweli, shamba la Shakahola
Naam.
limetupotezea familia zetu, hasa hata mimi pia.
Naam.
Niko na mtoto wangu na bibi yangu ambaye alipotea kule kule Shakahola.
Ndio.
Shakahola hii imetuletea matatizo hapa shambani kwetu.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Sasa bwana Mackenzie haya aliyoyafanya sisi hayaturidhishi hapa mtaani.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Hivi sasa tunashindwa sasa, serikali inachukua mikakati gani ya kuwa huyu bwana Mackenzie awe atachukuliwa hatua ya kiundani zaidi.
Ndio.
Ili yule bwana Mackenzie awe atajua ya kwamba Mwenyezi Mungu hachezewi.
Ndio.
Ndio.
Sister, naona unahuzunika sana.
Nzuri sana.
Kulikoni?
Dadangu alitoka bara kuja kushiriki katika kanisa ya Mackenzie.
Naam.
Alikataa kwenda katika kanisa yetu, alikuwa anataka kwenda katika kanisa ya Dr. Mackenzie.
Naam.
Sasa amepotea, hatujui pali yuko. Mamangu anahangaika, anamtafuta. Tusaidieni tumpate dada yetu.
Kwa majina anaitwa Salim. Kuja kufanya utafiti wetu hapa, tumepata maiti 15. So tunavyoona wamezikwa wengi sana, inabidi tuje na trekta ichimbue. Inawezekana kuna wengi sana katika ile eneo. Tumepata mtoto mdogo mwenye miaka 6 na anaonyesha watoto ndo wamezikwa wengi katika ile eneo. Kwa hiyo serikali itakuwa bega kwa bega kufanya uchunguzi kwa huyu Pastor Mackenzie kwa alichokifanya. Vijana, mafande, tufanye kazi tuweze kutoa hii mili.
Sasa mkuu.
Sawa?
Sasa.
Sawa?
Sasa.